Uhali gani mtazamaji wa Bona TV, na taarifa ambayo imeweza kutufikia asubuhi hii ya leo, wasanii watatu kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava wameweza kupata ajali maeneo ya Chalinze, akiwemo msanii wa kike LULUDIVA, Belle 9 pamoja na Bonge la Nyau. Walikuwa wakitokea mkoani Iringa kwenye kampeni za CCM, lakini kufikia maeneo ya Chalinze waliweza kupata ajali, na inasemekana kwenye gari ambalo waliweza kupata ajali walikuwemo karibu watu wanne, yani inamaanisha LULUDIVA, Belle 9, Bonge la Nyau pamoja na dereva. Walikuwa watano walivyokuwa wametokea mkoani Iringa kabisa, lakini walivyofika Morogoro waliweza kumwacha mtu mmoja na wakabakia wanne, lakini walivyofika Chalinze kwa bahati mbaya ajali hiyo ndio iliweza kuwakuta. Sababu ni nini au nini chanzo cha ajali kutokea? Na baada ya ajali kutokea pia waliweza kufikishwa haraka hospitali ya hapo hapo maeneo ya Chalinze, lakini kwa hapa tumeweza kupata maelekezo au mazungumzo ya watu watatu wakiwemo Belle 9, Bonge la Nyau pamoja na daktari ambaye aliweza kuwashughulikia hospitalini hapo. Hem, tuweze kuwasikiliza kidogo ili tupate kujua zaidi.
Of course wote tulikuwa tumelala. Kwa hiyo kitu cha mwisho ambacho nakumbuka ni huo muda ambao natolewa kwenye gari yani. Hicho ndio kitu ambacho nakikumbuka, lakini kabla ya hapo sina, yani kwa sababu nilikuwa nimelala, kwa hiyo sina kitu ambacho naweza kukikumbuka. Tulikuwa tunatokea Iringa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni. Yes, kwa hiyo tulimaliza mapema kazi tukarudi mjini. Leo, I mean, jana usiku ndo tukaanza safari ya kurudi Dar.
Sawa, na nimeambiwa ulikuwa wewe, Lulu, Bonge la Nyau na dereva, au kulikuwa kuna mtu mwingine?
Yes, kulikuwa na mwingine ambaye alishukia Morogoro, brother yangu mimi. Tulimshushia pale Morogoro vizuri tu, baada ya pale tukaanza safari ya kuja huku. Gari ni ya rafiki yangu. Rafiki yangu, yes, ndo ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya kutusafirisha huku na kurudi. Dereva alitoka tu salama, tokea tunatoka kule, tokea ajali imetokea, alitoka tu salama. Yuko vizuri. Sijajua kwa sababu sijaonana naye, bado yuko huko kwenye ajali, lakini so far alikuwa yuko vizuri tu. Physically namshukuru Mungu kwa sababu wakati inatokea mimi ndo ambaye nilikuwa na hali mbaya sana. Yes, lakini sasa hivi ninachosikia ni maumivu tu ya mgongo na shingo kidogo kugeuka, kuna shida kidogo tofauti na asubuhi. Asubuhi nilikuwa siwezi kufanya chochote, nilikuwa nimebebwa tu, nimetolewa pale. Yes, kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu kiukweli naendelea vizuri sana.
Hebu tumsikie pia Bonge la Nyau kwa sababu ni moja ya majeruhi na pia ni moja ya watu ambao walikuwepo kwenye tukio. Mzee pole.
Shukrani sana.
Wewe kwanza unaendeleaje mpaka sasa?
Mimi nashukuru Mungu sijaumia sana. Ni kama hapa tu nilichanika na nimejigonga tu kidogo. Lakini kwa ajali yenyewe ilivyotokea ni ajali kubwa sana. Yani ni kitu ambacho bila ya Mwenyezi Mungu na neema zake, na maana leo tungekuwa tunazungumza mambo mengine, sababu gari imetoka kwenye barabara kubwa na imetumbukia chini kabisa. Lakini niko vizuri, so kama nimeumia sana niko vizuri. Mbele huko alikaa dereva, alafu upande wa mbele mwingine alikaa LULUDIVA. Lakini nashukuru Mungu alifunga mkanda. Ina maana asingemfunga mkanda kungekuwa na tungeongea mengine. Alafu nyuma ya LULUDIVA nilikaa mimi, alafu upande wa huko alikaa Belle. Kwa hiyo ilichotokea ile gari baada ya kubimbilika, Belle akaja upande wangu mimi. Yani Belle na hisi ndo alikuja kuvunja.
Daktari kwema?
Kwema bwana. Tumepokea majeruhi watatu asubuhi ya leo na wamepata ajali ya gari. Baada ya kufika hapa wakaanza kuhudumiwa, kupewa huduma ya kwanza, na baadaye sisi wengine tulipofika kituoni tuliendelea kuwahudumia. Kwa ufupi tu, lugha rahisi naweza kusema ni majeraha tu waliopata ni ya kawaida. Miongoni mwao mmoja ameumia kichwani ambayo ndio yule Belle 9 amepata mchubuko, kwa hiyo amefanywa dressing na pia amepewa dawa antibiotics pamoja na dawa ya maumivu. Lakini pia kuna huyu msanii mwingine ambaye Lulu Abbas ama maarufu LULUDIVA, yeye kidogo alipata maumivu zaidi ya kichwa, anahisi maumivu zaidi ya kichwa, lakini naye tumejaribu kumfanyia uangalizi ule wa awali, tukagundua kwamba maumivu yake hawezi kumletea madhara, kwa hiyo tumempa dawa za maumivu na huduma zingine na psychological support, kwa sababu inaonekana zaidi saikolojia imemwathiri, hali ya wasiwasi ule wa ajali ndio hasa Unaomgharimu kwa sasa, lakini otherwise akipata mapumziko baada ya muda fulani, tunaamini kabisa ataendelea kupata nafuu kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini kwa kuna mwingine ambaye amepata mchubuko mkononi, yeye tumemfanyia dressing na kumpa dawa za maumivu na antibiotics kwa sababu asipate maambukizi ya ziada. Kwa hiyo wote kwa ujumla sasa hivi wanaendelea vizuri. Mimi naitwa Dr. Sudi Msakamali, mganga mfawizi wa kituo hiki, kituo cha afya Chalinze. Kwa bahati nzuri majeruhi wetu hawa hakuna aliyevunjika na hakuna aliyopata madhara zaidi. Kwa mfano kwa hawa walioumia kichwani, hakuna aliyepata maumivu katika sehemu ya ndani ya kichwa ambao unaweza ukatuletea sisi labda kuamua kumpa rufaa. Kwa sasa huduma ambazo tumewapa tunaamini wakipumzika baada ya muda watakuwa sawa, hawahitaji kupewa rufaa. Sisi hapa tutakaa nao ndani ya haya masaa mawili yajayo, tunaamini kabisa tutawaruhusu.